Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu, na huu ndo muda sasa wa kukusogezea kile ambacho tumekuandalia leo. Na moja kwa moja tukiwa Msimbazi, tunaambiwa Kadima Kabangu ni moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye rada za Simba. Tunafahamu kwamba Simba wapo Morocco kwa ajili ya pre-season na watakaa kule kwenye wiki mbili hivi ili kuja kuanza msimu mpya wa 2021 2022. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Kadima Kabangu ni moja kati ya wachezaji ambao tayari wenyewe washakamilisha usajili wao, ni muda tu wa kuja na kumaliza maliza zile process za mwisho. Na kutoka kwa ripota wetu anayo taarifa kamili, hebu tuungane naye moja kwa moja atufahamishe kile ambacho kinaendelea. Ripota, hebu tuambie Kadima Kabangu imekuwaje na wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club? Naam, asante studio. Na habari nilionayo inaniambia kwamba mshambuliaji wa DC Motema Pembe ya DR Congo Kadima Kabangu amefunguka kuwa tayari ameshamalizana na Simba na wiki hii kila kitu kitakuwa sawa, tayari kwa kutangazwa kuwa mchezaji rasmi wa klabu hiyo, yani Simba Sport Club. Lakini kwa muda mrefu mshambuliaji huyo, labda nikwambie tu mtangazaji wangu ni kwamba kwa muda mrefu mshambuliaji huyo amekuwa akihusishwa kujiunga na Simba, ambapo kwa sasa dili lake limeonekana kukamilika. Na tunaambiwa tayari kikosi cha Simba ambacho kimeelekea Morocco kuweka kambi ya kujiandaa na msimu ujao wa 2021-22 ambao watakuwa na kibarua kizito cha kutetea mataji yao ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam ambayo wameyachukua msimu wa 2020-21. Lakini pia timu hiyo ina kibarua cha kushiriki ligi ya mabingwa Afrika huku ikiwa na kumbukumbu ya msimu wa 2020-21 kuishia robo finali. Sasa wakati akizungumza na Talent Online TV, Kadima alisema kwa sasa meneja wake yupo Tanzania akifanya mazungumzo ya mwisho ya kumalizana na Simba. Na haya ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema meneja wangu yupo Tanzania kwa sasa na amesema kuwa wiki hii kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimeambiwa wiki hii nitasafiri kuja huko kukamilisha kila kitu, hivyo nasubiri taarifa hiyo, ni uhakika na kuja. Bwana ni huyo Kadima anaitwa Kadima Kabangu na tetesi hizo, lakini unaambiwa taarifa zipo kwamba anakuja kumalizana na wekundu wa Msimbazi ambao sasa wapo Morocco kwa ajili ya tunasema ni pre-season. Bwana, niseme nirudishe mic hii studio, tuendelee na matangazo mengine. Kwako studio. Naam, asante ripota wetu. Kumbe Kadima Kabangu ye mwenyewe kama ulivyosikia ripota wetu anasema kwamba ashamalizana nao kutokana na meneja wake kudai kwamba kila taratibu zimefuatwa, kwa hiyo ni jambo la muda tu kumaliza na mambo yaende sawa. Basi nasi Talent Online TV tuseme asante kwa muda huu. Lakini kama bado huja subscribe na ndo mara ya kwanza kabisa uenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook na YouTube. Jina ni moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.